Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunataka tuanze eneo la uchukue kalamu yako kama unaandika, lisema kumtumikia Mungu. Kumtumikia Mungu. Kumtumikia Mungu. Kumtumikia Mungu. You either sit there or like that. Kumtumikia Mungu. Kumtumikia Mungu. Na andiko hilo lilikuwa nilifundisha kipindi hicho ni Kutoka 23:25. Kutoka 23:25. Sasa nataka haya mambo yaelewe katika huduma ya maombi na huduma ya kanisa na kwa ujumla. Kuna kitu kinaitwa kumtumikia Mungu. Sasa watu wengi wanapookolewa, na tena na wakati, na pia mnielewe na mnisikilize vizuri. Watu wengi wanapookolewa, wengi hujua kwamba ni nyakati zangu za kujiandaa au kwenda mbinguni. Ni kweli mtu anapookoka au anapomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, hakika ni kwa sababu ya uzima ule wa milele, eternal life. Lakini nataka nirudi nyuma katika habari ya taifa la Israel. Wana wa Israeli walipokuwa katika ile nchi ya Misri, walikuwa katika nchi ya Misri. Lakini nini maana ya Misri? Walipokuwa katika nchi ya Misri, Mungu aliamua kuwatoa, na alikuwa ameshatoa unabii kwamba akamwambia Ibrahimu, uzao wako utaenda katika nchi ya Misri, utakaa miaka 400, lakini baadaye nitakuja kwa mkono wangu kuwaokoa. Kwa hivyo tunaona Mungu alipanga wana wa Israeli wawepo wapi? Misri. Lakini alitengeneza pia muda na saa ya wokovu wao kutoka Misri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nini maana ya Misri kabla ya kuzungumzia habari za kumtumikia Mungu? Unapozungumzia habari ya Misri, unazungumzia utumwa. Haleluya.
Amen.
Unapozungumzia Misri au Egypt, wanasema Kiingereza slavery, Kiswahili ni utumwa. Slavery au utumwa. Wana wa Israeli walipokuwa katika ile nchi ya Misri walikuwa watumwa, sio mateka. Tofautisha kati ya mateka na utumwa. Hawakwenda Misri kwa sababu walikuwa wametenda dhambi. Hapana, ilipangwa hivyo. Kwa hivyo unaitwa utumwa. Na utumwa wao ulikuwa ni wa kufanya kazi ngumu. Kitu cha kwanza, walifanya kazi ngumu sana. Na ninaposema hivyo, natakiwa uelewe wokovu kwa namna isiyo ya kawaida. Amen. Walikuwa katika utumwa, na utumwa wao ulikuwa ni wa aina gani? Nimesema Misri ni utumwa. Ni utumwa wa kiroho na kimwili pia, mara mbili. Kuna utumwa wa kiroho na utumwa wa kimwili. Lakini utumwa wao ulikuwaje Misri? Nataka nitaje vitu ambavyo watu hawaelewi kuhusu Misri au taifa la Misri. Kitu cha kwanza, walikuwa wanafanya kazi ngumu sana na kulishwa duni. Yaani mnafanya kazi ngumu, lakini kwenye lishe walilishwa duni sana. Wakawa wanashindwa kumudu yale maisha. Nisikilize vizuri. Kwa hivyo wakawa wanalia, mateso haya ni mengi, hii ni adhabu.
Mambo haya si mazuri. Kwa hivyo waliumizwa sana kwa sababu ya utumwa wa kazi nyingi na lishe duni. Bwana Yesu asifiwe. Haya, namba 2, walilazimishwa, unisikilize, kwa sababu ya kuwa katika mazingira ya nchi kigeni, sawa? Na wakati huo Mungu hakuwa amewapa wana wa Israeli namna ya kumwabudu. Ukumbuke hivyo. Amen. Walikuwa wana wa Israeli kwa maana ya taifa la Mungu, lakini walikuwa hawajaenda na stadi za ibada kama ilivyokuwa jangwani. Kwa hivyo walidiriki kuingizwa katika ibada za miungu mingine. Wamisri waliabudu ng'ombe, waliabudu sanamu zilizochongwa, waliabudu miungu ya jua, waliabudu miungu mingi sana wa Misri. Kwa hivyo wana wa Israeli wajikuta kwenye mazingira ya kuishi ambayo wasingeifanya ibada ya kwa haya, wasingeifanya ibada ya Jehova yao katika mazingira ya Misri. Kwa hivyo walijikuta wakiwa kwenye katikati ya miungu ya kipagani, mizimu ya asili ya Kimisri, miungu ya kila namna, walijikuta wakiwa kwenye hali hiyo. Kwa hivyo unapozungumzia Misri, msio unasema tu Misri Misri, mwambie Farao tumetoka. Unatakiwa ujue Misri ni nini. Kwa sababu wao wanaimba tu nyimbo, mwambie Farao nimeokoka. Sikiliza Misri ni nini. Kwa hivyo ulikuwa ni utumwa mbaya sana katika maisha yao. Na ndio maana badala ya kuomba walilia. Hata Mungu anapokuja kumwambia Musa, nimesikia kilio cha wana wa Israeli. Kwa hivyo waliomba, walifunga, ikapitiliza, wakalia. Maana utumwa ulikuwa ni maumivu katika maisha yao. Kwa hivyo mtu yeyote akiwa mtumwa huwa hana raha, analia, japo anaweza asionyeshe, anaweza asikudhihirishie kwamba analia, lakini utumwa wa namna yeyote wa Kimisri huwa na kilio nyuma yake. Amen. Kwa hivyo hata mtu angekwambia sina shida, unaweza kuamini kwa maneno, lakini analia kwa sababu utumwa wao ulikuwa mbaya sana kuwahi kutokea katika vizazi vyao. Kwa hivyo utumwa huo wa Misri pia ni utumwa wa dhambi. Hawakuwahi kuishi maisha ya kumpendeza Mungu wakiwa kule, waliishi maisha ya dhambi. Maana hata hivyo hawakuwa na ibada ya Jehova. Amen. Hawakuwa na wakati wa kumwabudu Mungu pia. Mijeledi tangu asubuhi mpaka jioni, wanawake wanachota maji, nyinyi wanatengeneza tofali na kwa fimbo. Kwa hivyo hawakupata muda wa ibada. Mkilala mmechoka, mkiamka kazini. Kwa hivyo hawakupata wakati wa kumtumikia Mungu. Kwa hivyo waliishi maisha ya mataifa kama wanavyosema, maisha ya dhambi. Kwa hivyo utumwa wa Misri wa kiroho ni utumwa wa dhambi, lakini pia kimwili ni utumwa wa dhambi. Umegawanywa katika roho na mwili. Kwa hivyo kuna dhambi za rohoni, maana waliishi watumwa katika roho zao, wasimfanyie Mungu ibada ya kweli. Sawa? Ili Mungu aziuishe roho zao ziishi katika haki. Lakini katika mwili pia waliishi maisha ya utumwa wa mwilini. Walikuwa ni watu wa mwilini, watu wa Misri. Kwa hivyo inabidi hawa nao waishi katika utumwa ule ule. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ya utumwa huo, wana wa Israeli walilia sana. Walilia sana. Walilia sana. Na katika kulia kwao Mungu akasikia kilio chao, akamwandaa Musa aliyewahi kuishi Misri aende awatoe katika nchi ile. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisikilize hapo, ninasema hivi unielewe vizuri. Alimtuma Musa aliyewahi kuishi Misri aende awatoe Misri. Nazungumzia Misri. Yaani mtu aliwahi kuishi kwenye ukahaba, Mungu akamtoa kwenye ukahaba huo, akaja akawa Mwisraeli kiroho, lakini tena akarudishwa Misri, awatoe wana wa Mungu Misri. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Hebu jaribu kufikiria mfumo anaotumia Mungu kutoa watu Misri, na uwe makini sana. Aliwahi kuishi uasherati, Mungu akamtoa kwenye uasherati Misri, akamleta katika Uisraeli kiroho. Baadaye tena akamtoa huku akamrudisha Misri, awatoe watu Misri. Unagundua kwamba kuna watu hawajui maana ya wokovu. Lengo la wewe kutoka Misri uokolewe ni kwa sababu moja, uende uwatoe watu Misri, maana unaijua Misri. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Lengo la wewe kwenda kwenye wokovu kwa kutolewa Misri, maana Misri ni dhambi. Misri ndio hizo vifungo vya laana za ukoo na maisha ya mataifa yasiyomfanana na kuendana na Mungu. Lengo la wewe kutolewa kule uje upande huu ni kwa sababu ya kuandaliwa, kisha uende Misri tena uwatoe watu Misri. Haya, haya, hiyo ni number 1. Sawa? Haleluya.
Amen.
Na namba ya pili, aliwatoa kule Misri kwa sababu ya kwenda kumtumikia. Hebu kwanza nisome andiko hili. Kutoka 23 mstari wa 25. Na watu wamesema, iko wapi faida ya kumtumikia Mungu? Hao wanaosema ni watumishi wa Jehova wanapata faida gani katika utumishi wao? Je, ni sadaka? Je, ni fedha? Je, ni mali? Sikiliza. You shall serve the Lord your God. Mtamtumikia Bwana Mungu wenu. Mmetoka wapi? Mnatoka wapi? Misri. Mtakapotoka, angalieni sana. Sijawaokoa mwende mbinguni tu. Hapo. Sijawaokoa niwaweke paradiso tu. Hapana. Lengo la kuwaokoa ninyi, amen, ni kwa sababu ipi? Mtamtumikia Bwana Mungu wenu. Watu wengi wamepoteza baraka za asili. Nataka unisikilize, unajua maneno yangu nataka uyashike vizuri. Wamepoteza baraka za asilia. Unisikize vizuri eh? Au ningesema uzuri wa asilia unaotokana na wokovu ni kwa sababu ya kitu kimoja tu. Walipoondoka Misri, wakatoa shuhuda nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeokoka, nilikuwa kahaba, nilikuwa muongo, nilikuwa kwa waganga, sasa nimetoka, Namshukuru Yesu, kweli anaokoa. Yaani jamani, yupo Yesu. Sawa, ushuhuda wako ni kweli. Nataka nikufundishe kitu ambacho ni cha ajabu sana. Ndiyo, ushuhuda wako ni kweli. Ushuhuda wako ni kweli. Lakini baada ya kutoka Misri utamtumikia Bwana Mungu wako. Nisikilize. Utasikia nimekuja kanisani, niko tayari kwenda mbinguni tu. Ni kweli naishi maisha matakatifu, nimeachana na mambo ya ovyo, sasa hivi mimi ni wa mbinguni. Sawa, good, haujakosea katika hilo. Anasema utamtumikia Bwana Mungu wako. Baada ya kuokolewa, umekuja katika nyumba ya Mungu, katika ufalme. Nyumba ya Mungu sio haya maeneo unayaona. Nyumba ya Mungu ni ya kiroho, spiritual. Sawa, sio ya mwili. Mwangalie mtoto, sijui nini namuumiza huyu. Hajabana mali. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Utakapokuwa umetoka Misri utanitumikia, sawa, mtamtumikia Bwana Mungu wenu. Sasa umeokoka, umetoa ushuhuda mzuri kweli, ulitolewa kwenye giza, ulikuwa mwabudu shetani, ndio ulikula na kunywa na damu na nyama za watu, sawa. Yesu anaokoa, hapana shida. Lakini inakuja hapa, utamtumikia Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usikilize vizuri. Tamtumikia Bwana Mungu wako. Kwa hivyo kisa kizima cha kuondolewa Misri, nisikilize vizuri, si kwa sababu ya kwenda Kanani tu, eh? Hata alipomwambia Musa, mwambie Farao awaachie watu wangu, hakusema ili waende Kanani, eh. Alisema ili waende wanitolee dhabihu jangwani. Biblia yangu inasema they go and serve me, wanitumikie na kuniabudu jangwani. Kwa hiyo kulikuwa na lengo la kutoka Misri. Nisikilize, watu wengi hukosea kwenye lengo la kutoka Misri. Wanajua safari ni Kanani, wanakosea barabarani. Eh? Eh? Nisikilizeni na ninawasema mlio hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa hili hapa, hapa, hapa tulipo hapa. Mahali hapa, hii madhabahu. Watakaodumu hapa ndani, narudia. Ni kweli Bwana ataokoa, atakuleta watu. Lakini wenye kudumu mahali hapa kwa misingi niliyoweka mimi kwa Bwana mwenyewe ni ambao watakuja hapa na lengo lao sio kupokea muujiza waondoke. Lengo lao sio kupokea vitu vya Jehova alafu waende njia yao. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Lengo lao likiwa ni nimekuja tu nipate mke mme afu niende zangu.
Hawataweza kudumu kwa sababu gani? Hiyo sio misingi ya kanisa la Mungu. Eh? Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapo nyuma mnisikize vizuri. Lengo kuu. Asicheze na mtoto, mwambie aache. What's wrong? Haleluya.
Amen.
Utamtumikia Bwana Mungu wako. Sawa. Sasa watakaokuja kwa sababu nataka nipate tu kitu fulani niende zangu. Kwanza utakuwa umeenda kinyume na taratibu za ufalme. Narudia. Amen.
Amen.
Utakuwa umekunja njia kwenda kushoto badala ya kulia. Sababu lengo ulilonalo sio lengo la ufalme wake Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ukihubiri injili hii kwa watu ambao hawaelewi vizuri, unaweza kuona kama mambo magumu unasema. Kwa sababu alipoamua kuwatoa watu Misri, aliwapa maagizo kutumika. Safi. Hata kudumu kwenye wokovu ni kutumika. Kama umekuja tu kujiegesha kama gari bovu, huu wokovu ni mgumu, hutoenda. Kwanza hutapata mafuta ya kuendesha gari barabarani. Sababu lengo la ufalme ni kutumika. Nimeokoka tu vizuri, lakini sijisikii tena na mambo ya Mungu. Kwani hujisikii na mambo ya Mungu kama ulikuwa umeokolewa? Swali langu, ulijaribu kutumika? Ulijaribu kufanya kazi ya Mungu ili Mungu akutie nguvu, ili akufadhili, ili akupe ulinzi, ili aseme sawa mwanangu na kushika mkono? Ulijaribu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii madhabahu imetengenezwa kwa sababu ya watu wanaomtumikia Mungu.
Amen.
Niwaambie ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Kama watu waliokuja hapa wote wangekuwepo mpaka leo, ili hema lisingetosha. Lakini kwa sababu ya malengo yasiyokuwa ya kumtumikia huyo Mungu. Sawa eh? Unakuta tu umeachia ngazi. Lakini shida sio Mungu. Nanyi mtanitumikia. Kwa hivyo lengo la wokovu na nawafundisha ninyi kwa sababu mko hapa. Na mmekuja hapa kwa sababu gani? Mnatakiwa kutumika. You are supposed to serve God, kumtumikia Mungu aliyewatoa Misri. Na kwa lugha rahisi, hakuna mtu asiyekuwa na Misri aliyotoka.
Amina.
Eh? Hayupo mtu atasema kwamba mimi niliokoka nilikuwa namjua Mungu tangu mtoto, tangu tumboni. Hicho kitu hakipo. Wao wanasema nimeokoka nikiwa mdogo. Eh? Umeokoka tangu mtoto. Au kupita Misri? Ah. Kweli kabisa. Ndio. Nitajuaje? Nimebatizwa. Hey. Yaani wanaweka rundo ubatizo, sio vitu. Wataweka vitu vingi mno. Sasa wewe hujatoka Misri wewe. Bwana asifiwe. Na kwa sababu hujatoka Misri, utamtumikiaje Mungu ukiwa Misri? Haiwezekani pia. Sawa? Utakuta amekuja kwenye kwaya, analala na mabinti, anawapa mimba humo. Hivyo tu anaendelea na anaimba kwaya. Nini? Yuko Misri, anatumika Misri. Sisi mnanielewa au niache kuhubiri? Yaani yuko Misri, ugomvi ni huo huo. Vita ni hivyo hivyo. Anasema bado anatumika na ugomvi na vita na kila kitu. Yuko Misri, anatumika Misri tena. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo umegundua kwamba tatizo mojawapo linalofanya watu wasidumu kwenye neema ya wokovu ni kule kutolewa Misri, mateso ya dhambi, alafu akija upande wa pili wanakosa kuutumikia ufalme uliowaokoa. Ema, kusinzia kumeanza.
Wanakosa kutumikia ule ufalme uliowaita. Anasema uliowaandikia kuwa askari. Hakuna mwanajeshi, sikiliza, ajishughulishaye na mambo ya uraia ili ampendeze yeye aliyemwandikia kuwa askari. Kumbe wokovu tunaandikwa kuwa askari, tunaandikwa kuwa wafanyikazi wa ufalme, mashujaa wa vita. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo watu walio wengi wanapata shida sana, eh? Baada ya kuokolewa wanashindwa kutumikia ule ufalme ulio waokoa. Kwa lugha rahisi, kutumikia Yesu aliyekuokoa. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu. Kwa hivyo lengo la kuokolewa ni kwa sababu ya kumtumikia Yesu na ufalme wake.
Amen.
Lengo la kuokolewa ni kwa sababu ya kumtumikia Yesu na ufalme wake. Haya, hebu naomba unisikize vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutumika kuna maana gani sasa? Kitu cha kwanza, ndani ya kutumika kuna kule kumhofu na kumheshimu huyo Mungu. Ema, uandike chochote. Umechoka naye mambo? Haya. Unaposema nitamtumikia, kwanza nitamheshimu na kumhofu huyu Mungu, huyu Yesu aliyeniokoa, nitamheshimu na kumhofu. Namba 2. Sikiza vizuri sana. Nitatoa muda wangu Nitatoa muda wangu, my time, kwa ajili ya huyo Mungu. Nisikilize vizuri. Unaposema nitamtumikia, nitatoa muda wangu, nitamheshimu na kumhofu. Sawa? Sawa? Unaweza sikia. Tena nitatumia rasilimali, sikiliza vizuri, na mali zangu. Oh. Imo ndani ya neno sawa, kutumika. Rasilimali na mali zangu kumtumikia huyo Yesu aliyeniokoa. Sasa unaweza ukaona makosa yanapotokea kwenye imani. Nitatumika, nitamheshimu na kumhofu sana, sawa, na kumtetemekea huyu Mungu wangu Yesu. Namba 2, nitatumia rasilimali na mali zangu kumtumikia. Namba 3, nimesema habari ya muda, si ndio? Nitatoa muda wangu masaa kadhaa kwa habari ya kazi ya Yesu. Imekaa vizuri. Au maisha yangu yote, inaweza kuwa ni muda, miaka au maisha yote. Mkataba huu, agano hili, kwa ajili ya huyu Yesu aliyeniokoa. Ukikosea kwenye hilo eneo, safari ya Kanaani ni ngumu. Safari ya Misri, ya kutoka Misri kwenda Kanaani inakuwa ngumu, na ndivyo inavyokuwa ufalme wa mbinguni pia. Kuna watu wamefika mahali wakasema hakuna haja ya wokovu, na hata wokovu hauna chochote. Nafikiri mmeshasikia hizo story.
Hata hivyo wanasema una faida gani wokovu sasa? Kama ulikosea kwenye eneo hilo, hautaona faida za wokovu. Bwana asifiwe. Hata hivyo niulize swali. Si mtendakazi anastahili mshahara wake? Unaweza kulipwa bila kazi? Na ukilipwa maana yake ndio faida ya kazi. Sasa hujafanya kazi unalipwaje? Ni kitu ambacho hakiwezekani.